Yesu Mungu na Bwana wetu, tuwezeshe tukupende zaidi ya watu na vitu vyote duniani. Amina. Ujumbe huu ni wa Bwana Yesu kupitia mtumishi Mary Elisha wa Heartdwellers Ghana, uliochapishwa tarehe 23 Oktoba mwaka 2022 na kutafsiriwa na huduma ya Heartdwellers Swahili. Mama Elisha alianza na salamu na kusema, habari ndugu, dada na familia ya Heartdwellers. Asubuhi ya leo nilipokea ujumbe kuhusu roho iliyokuwa kwenye bonde la uamuzi mkuu. Roho hii iliogopa majibu ya familia yao na ilikuwa imeshikamana sana na familia yao. Nilijua mapenzi ya Bwana na kumtia moyo kwamba alipaswa kufanya uamuzi wa kumfuata Bwana na kuacha wazazi wake, maoni yao na hata familia yao nyuma, yote kwa ajili ya Kristo. Kisha baada ya kupokea ujumbe wa kwanza, barua pepe nyingine ilitoka kwa roho nyingine ikiniambia kuhusu msichana mdogo ambaye alipaswa kufanya uamuzi kama huo, ama kukaa vizuri na salama pamoja na familia yake au kumtafuta Bwana kwa ajili ya mapenzi yake, hata kama ingemaanisha kwamba angepoteza. Sikupata nafasi ya kuzungumza na roho ya pili kibinafsi, lakini nilikuwa nikitafakari gharama ya kufuata mapenzi ya Mungu, gharama ya kupoteza familia, na ni wangapi hawaitikii mapenzi ya Bwana kwa sababu inagharimu sana. Kisha nilikuwa bado nikipambana na hisia na masuala na shangazi na binamu yangu hapa Ghana. Hata hivyo, Bwana alimtumia sana Derek kunikumbusha kupenda na kuacha kabisa chuki na uchungu moyoni mwangu kuelekea kwao. Nilikuja mbele za Bwana baada ya maombi. Habari za asubuhi Bwana, una nini moyoni mwako? Yesu alianza. Nataka uhakikishe kuwa Derek anapokea kila siku. Kwa hili anamaanisha meza ya Bwana. Yesu akaendelea. Ingawa hanielewi kikamilifu kuwa nipo kimwili chini ya kivuli cha mkate, kunipokea kwake ndiko kutaleta mafanikio katika moyo na roho yake. Kwa hiyo, tenga muda fulani kila asubuhi kabla hajaenda kazini ili anipokee na uombe nyuma yake. Baada ya muda, yeye mwenyewe hata ataanza kuona mabadiliko katika moyo wake na katika matamanio yake. Ndiyo Bwana atafanya. Asante sana kwa asubuhi njema. Nimekuwa nikitafakari mambo mengi na wasiwasi na familia na kile hasa unataka nifanye. Vizuri, nimefanya mapenzi yangu yajulikane kwako mpendwa. Zingatia kazi ambazo nimekupa. Tafadhali, fuata na ukamilishe. Umetulia kidogo sasa, kwa hivyo usiache ncha zozote zilizolegea zikining'inia. Utapata mengi katika wakati huu ambao uko hapa na usijishughulishe na familia yako sana. Sikiliza maneno ambayo Derek alikupa jana. Hiyo ilikuwa roho yangu ikizungumza kupitia kwake. Wapende wapendwa, wasamehe na wapende zaidi. Msiogope chochote. Mimi nipo pamoja nanyi. Nanyi mmelindwa katika moyo wangu wa rehema, nyote wawili. Hakuna silaha itakayofanyika dhidi yenu wawili itafanikiwa. Jiangalieni ninyi wenyewe na mazungumzo yenu ili msianguke katika hukumu au masengenyo. Hiyo hakika itafungua mlango wa laana ya kutua. Kuwa na nia zaidi, mpendwa, katika eneo hili na uendelee kuunga mkono, kupenda na kukuza imani yako kwa Derek. Ninyi nyote mnaenda kwa kasi katika mwelekeo ambao nimewakusudia ninyi. Usiwe na shaka mpendwa, endelea kuandika na endelea kuja. Ninataka kuzungumza juu ya kufanya mapenzi yangu matakatifu na kuhesabu gharama. Bibi harusi wangu wapendwa, katika mapenzi yangu ni ulinzi wenu, kutosheka kwenu na furaha yenu, lakini itawagharimu kila kitu. Mara nyingi wengi hawako tayari kuhesabu gharama au tuseme mbaya zaidi kulipa, kwa kuwa ni gharama kubwa sana kupoteza familia zao, kuaibishwa na wale wanaowapenda, kwa kupokea dharau, kudhalilishwa, kulaumiwa, kukataliwa na hata kutengwa na wale wanaowapenda. Lakini ni lazima ukumbuke, niliwapa familia zenu kama mkopo, na mliposema ndiyo kwangu, hamtakuwa mali yenu tena, lakini tunayomiliki sasa hivi iliyomilikiwa na Roho wangu na mali yangu yenye thamani. Siwezi kufanya chochote na nafsi ambayo inaendelea kushikilia maisha yao, familia yao, starehe yao kwa sababu ya uoga au kukosa usalama wa kuwa mpweke na kutopendwa. Maisha yako yatakuwa ya kusikitisha sana kwa kweli. Na siku utakapokutana na mimi uso kwa uso, jinsi utakavyotamani ungenipa kila kitu, na ni aibu gani utasikia kuona matunda yote ambayo ungeweza kuzaa kwa ajili yangu. Lakini badala yake uliamua kukaa vizuri na salama katika maisha ambayo sikukupangia kamwe. Usijishughulishe na ingekuwaje na hatari ambazo adui anakuletea. Badala yake, hatari pekee ulionayo ni kubaki hapo ulipo, ukifanya yale ambayo umekuwa ukifanya na kukaa gerezani naye. Je, huoni upo kwenye ngome ya uongo uliofungwa na anataka kukuweka hapo? Lakini katika mapenzi yangu una uhuru mwingi. Inaweza kuumiza mwanzoni, kama vile ukombozi wowote unavyofanywa unapofanya upasuaji kwenye jeraha lililoambukizwa au kushona kitu kilichovunjika au kilichochanika, lakini baada ya muda kitapona. Hiyo itakuwa sawa na wapendwa wako na familia yako. Wanaweza kupingana nawe, kusema kila namna ya mambo kukuhusu, kukukana na kukugeuzia migongo, lakini kama nilivyosema katika Mathayo, thawabu yenu itakuwa kubwa mbinguni kama hilo likitokea. Mathayo 5:11. Heri ninyi watu watakapowatukana na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Na mara nyingi baada ya muda kidogo watakubali uamuzi wako na kunifuata mimi kwa moyo wote, ingawa hawaelewi sasa, na utakubaliwa na dharau. Baada ya muda nitaleta urejesho na uponyaji kwa uhusiano wako, ikiwa nitaona kuwa hiyo itakuwa bora kwako. Na hata kama sifanyi hivyo, fahamu kwamba katika maisha yajayo utakuwa karibu zaidi kuliko hapo awali, ukipenda familia yako kwa upendo mpole na wa kurudisha sana, kwa sababu utakuwa ndani yangu. Siku hiyo itakuwa furaha gani wakati wengi watakutana na wanafamilia walioachana Walioachana, watoto na wenzi waliokuacha kwa sababu ulinifuata mimi na umefika mbinguni kwa sababu ya maombi na dhabihu yako. Kutakuwa na furaha gani kati yenu? Kwa sasa mnaishi katika ulimwengu ambao umefunikwa na udanganyifu, anasa zinazovutia na matamanio yenu ya kimwili ambayo yana msukumo mkali kwa kujipenda, kujitafutia ubinafsi na kujistarehesha, ambayo daima ni uadui kwa Roho wangu ambaye anatamani utiifu wako kamili wa kweli kwa mapenzi yangu. Unajua wewe ni nani? Ninapozungumza na moyo wako sasa, msiogope wanangu, msiogope hua wangu, nimewajulisha mapenzi yangu. Tembea katika nuru na ukimbie giza la uongo unaokusaliti kwa maisha duni kuliko yale ambayo nimekuita uishi. Ninakupa sasa neema ya kuendana na mapenzi yangu na ya kufuata na kuyafanya kwa gharama yoyote. Nilikuomba unipe mimi maisha yako na ukakubali. Tafadhali usikatae ombi lolote nitakaloomba, kwa maana inauma sana kuona maumivu yatakayokusababishia kuona kile unachokipenda sana, unachokishikilia kinyang'anywe kwako kwa njia moja au nyingine. Badala yake, nipe kila kitu. Nipe upendo, usalama na ushirika unaopata katika kila familia yako, nami nitakupa mengi zaidi. Kwa maana hakuna mtu aliacha nyumba au ndugu au dada au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na katika ulimwengu huu wa sasa, hata kosa kupokea mara mia zaidi ya hayo: nyumba na kaka na dada na mama na watoto na mashamba, pamoja na mateso, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Marko 10:29-30. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.